Unakuja saa ngapi? Amba kwenu umeshakatazwa. Saidi kichwa nitamweka wapi na mkongo nishampakaza. Hiyo mitungi ndo usiseme utakunywa utasaza. Kama pesa ndo zipo nyingi kuzigawa nimeshaanza. Wauni sadaka lawi amina, mwenye kupata mwenye kukosa kuku gani sadaka lawe na mwenye kupata mwenye kukosa kuku gani? Leo nataka kutoa out, ina hamu ya kutoka na wewe, jiandae leo na kutoa out, ina hamu ya kutoka na wewe. My beautiful baby from Dubai, I wanna take you to Dubai. Yes, I'm ready to do that, do that, do that. Oh, pori, pori, popo. Johnny ku tarika kidaripo. Oh, pori, pori, popo. Leo nataka kukutarika kidaripo. Oh, hiyo mitungi ndo usiseme utakunywa utasaza. Kama pesa ndo zipo nyingi kuzigawa nimeshaanza. Wauni sadaka lawi amina, mwenye kupata mwenye kukosa kuku gani sadaka lawi na mwenye kupata mwenye kukosa akose kuku gani? Leo nataka kutoa out, nina hamu ya kutoka na wewe, jiandae leo na kutoa out, nina hamu ya kutoka na wewe. Leo nataka kukutoa out, nina hamu ya kutoka na wewe, jiandae leo na kutoa out, nina hamu ya kutoka na wewe.
Umeshanipata? Kwa sababu ukiangalia background yake ya elimu ameishia form 2. Hata mchana wa form 2 hajafanya. Sasa hamwezi kumhukumu kila kitu. Unapomzungumzia Vunja Bei Fred, unamwongelea mtu mwenye degree holder. Degree holder unapomzungumzia, unapomtaja mtu wa degree holder ni researcher. Kwa hiyo ndio maana Fred hawezi kuweseka na maneno madogo ya mtu kama yule. Lakini failure to do that amemkosea mtu kama Hamisa mzazi. Mimi nataka nimwambie tu kitu kimoja. Yeye nani Babalevo swaiba wangu, rafiki yangu wa siku nyingi, angalie maneno ya ukali hasa kwenye umiliki wa Mungu. Unajua Mungu ana milki ya kuumba uumbaji. Kwa hiyo ukiingia kwenye milki ya Mungu ndio kuna masihara kusema nataka ni trendi, lakini unaweza ukaingia style fulani ukawa umekufuru. Alafu kuna muda umekufuru, Mungu anakupiga makofi bila kujifahamu. Mungu anakupiga makofi hujitamu, mbona mambo yangu hayaendi? Mimi kila siku nakuwa naomba hela sifanikiwi. Kwa hiyo kuna vitu vingine tufanye utani, tusheke, tutaniane, lakini usifike kwenye milki ya Mungu. Kwa hiyo mimi nimshauri aachane na vitu vya Mungu, yani milki ya Mungu asifanye utani. Tutaniane huku, sema Mwijaku mweusi, mpumbavu, hayawani, sema maneno yote, lakini tusiingie kwenye shirki, yani kwenye milki ya Mungu. Kwenye milki ya Mungu mimi mwenyewe niliogopa ile alivyosema fulani utazaa mbwa, nilishtuka nikasema huyu anajua kama kuna Mungu. Nilishtuka mimi mwenyewe mpaka vinyeleo vilinisimama. Nikasema mtu gani anaingia kwenye milki ya Mungu? Kwa hiyo kuna muda mwingine inabidi tumsamehe, lakini tumkumbushe kuwa Mungu hataniwi, yani usiingie kwenye milki ya Mungu. Thank you very much. Asanteni sana.